Jana tulikuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wao wana jukumu la kukagua utekelezaji wa miradi hasa ile ya kimkakati. Na mradi mmoja wapo ndio huo mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe. Ni mradi ambao wizara inautekeleza na umeanza muda mrefu kidogo. Kwa katika ukaguzi aliofanya alitoa maelekezo kwamba kwanza kule kwenye chanzo ambako ndio bado kazi ni kubwa, tulisumbuana kidogo na mkandarasi, lakini maelekezo ni kwamba arudi na kazi ifanyike. Maelekezo hayo tumeyapokea na kinachotakiwa ni kutekeleza, hatutakiwi kuyarudia. Lakini tukishakuwa na uhakika wa maji kule kwenye chanzo, hayo maji lazima yasambazwe. Na katika mradi huu, katika kurekebisha kuhakikisha kwamba kazi zote za mradi huu zinafanyika, ndio maana eneo hili la mabomba ya usambazaji tuliwakabidhi DAWASA waifanye hiyo kazi, waisimamie, kwa sababu kuna kipande ambacho kitatekelezwa na mkandarasi, kipande ambacho kinahusisha ni kilomita 15 ambayo inahusisha kuchimba, kukatisha barabara, kitaalamu tunaita road crossing. Nimeridhika baada ya kupita maeneo yote ambayo tumewakabidhi, kazi inafanyika vizuri, hatuna wasiwasi. Lakini tukatumia nafasi hiyo hiyo kuangalia kwamba kulingana na maelekezo ya jana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiacha haya maeneo ambayo kazi inaendelea, kuna vijiji ambavyo kazi yake ilikuwa haijaanza. Tumeahidi jana kwamba kazi hiyo tutaifanya kabla ya mwezi Disemba. Kwa hiyo hapa katikati tumepeana mkakati kwamba wataalamu wapitie sanifu ambazo tushazifanya kipindi cha nyuma, tuhakikishe kwamba na kazi hii nayo zinakwenda pamoja. Maji yanapopatikana na kazi ya kuwapelekea maji kwenye vijiji hasa vile ambavyo viko karibu na chanzo, na yenyewe inafanyika bila kuchelewa.